Lakini sasa hivi babangu utanisamehe.
Sawa Mama Karen, mimi nimekuelewa, nitajitahidi mke wangu nipate ujumbe.
Ndio upate.
Swala la kugombana mimi na mke wangu wewe halikuhusu kabisa.
Ni kweli shemeji, mimi alinihusu. Lakini kwa ile hali mliofikia sio nzuri. Na mimi kuzungumza naye hivi ni kwa hali tu ya ushauri, sio kwa nia mbaya lakini.
Vizuri shemeji, na pia hongera kwa sababu unajitahidi kupambania, sijui uwezo wako, sijui haki yako, sijajua. Na kingine shemeji, hapo ulipo umeolewa?
Hapana, mimi bado sijaolewa shemeji.
Sawa. Sasa siku ukiingia kwenye ndoa, sawa, ukaona machungu ya ndoa, ukaona jinsi gani mwanandoa anatakiwa kuishi, basi itakuwa ni dhahiri kabisa wewe kunishauri mimi kuhusu ndoa yangu. Ila kwa sasa sitaki ushauri wa aina yoyote shemeji. Nadhani unanielewa.
Mimi shemeji nimekuelewa, lakini ni kwa hali tu ya kukushauri. Nitakuja mpigane tena muumizane mfikie kwenye hali mbaya.
Mimi kikubwa nishazungumza shemeji, nadhani kimeeleweka. Mambo ya kupigana tuumizane ni juu yangu mimi na mke wangu, sawa? Na kingine shemeji, usitake kutumbua jipu la mwenzio kwa mkono, ingari inahitaji sindano. Nikutakia mchana mwema shemeji. Asante.
Karibu tena.
Karibu shoga yangu.
Asante. Vipi ndugu yangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Jambo jema. Dawa unatumia lakini? Maana wewe naye kwenye dawa nakujua. Mpaka waitishe kikao.
Shoga yangu, nazingatia sana kutumia dawa. Kwa ile hali nilokuwa nayo, nisingekuwa natumia dawa, sidhani kama ungenikuta na hii hali.
Basi vizuri. Na mimi nazijua hizo dawa zinasaidia sana tu.
Sana tu yani.
Tuachane na hilo. Shemu yupo ndani?
Hapana, katoka.
Basi vizuri kama ametoka. Maana nisije nikamwaga mtama kwenye kuku wengi. Nikazua tena timbwili jingine.
Kuwa na amani, hayupo.
Sawa. Sasa jana singakutana na Shemu. Ikabidi tuzungumze kuhusu hili. Ndugu yangu, nilichojibiwa siri ya kambi.
Oliver, nilikwambia lakini kwamba yule mtu hata kama utaenda kuzungumza naye atakujibu majibu ambayo yanaweza akakuumiza. Ungeachana tu na hilo swala, hata usingehangaika kwenda kuongea naye.
Lecho, Mimi pamoja na kunijibu shombo hovyo, ila mimi ujumbe nimeshamfikishia. Kazi inabaki kwake, abadilike au abaki hivyo hivyo.
Yaani yule mwanaume kuhusu kubadilika, sidhani kama atabadilika. Kama ni wa kubadilika angekuwa ashabadilika, maana nishajaribu kuongea naye sana, lakini haelewi.
Basi wewe usivunjike moyo, endelea kumwambia vivyo hivyo. Mimi na imani ipo siku atabadilika na utaishi vizuri na utafurahi na ndoa yako.
Najua natamani tuishi kwa furaha, amani na upendo kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo, lakini imekuwa tofauti sana, tofauti mno. Yaani kuna wakati najuta kuingia kwenye hii ndoa.
Usichoke, maana ile ndio shina la familia. Sasa ukikata tamaa wewe, nani huko nje atatoka huko aje kumwambia mume wako kuhusu kubadilika kweli?
Cha baba cha baba gazeti gazeti. Cha mama cha mama kipochi kipochi. Cha dada cha dada urembo urembo. Cha kaka cha kaka usea usea. Cheza mchezo gani mwingine? Sasa mbona Tunacheza moja moja.
Subiri.
5 3 4 5. Nani anaweza kucheza mchezo wa bendera moja? Bendera tatu, bendera nne, bendera tano, bendera sita, bendera saba, bendera nane, bendera 10. Nimekutaka.
Karibu, maana kila siku ukija hapa una mapya. Sijui leo unajipya gani?
Utajikalili sasa kama jinsi.
Lazima nikukalili, maana kila siku mtu akuja hapa na shida, kila siku na vilio ueleweke. Niambie, kuna shida gani huko ulikotoka? Maana unaonekana mtu mwenye mawazo.
Mima, kuhusu lile swala tuliloongea, mwenzio naogopa.
Hivi mimi unafikiri nilianzaje? Au huo mbuyu wenyewe ulianzaje? Ulianza kama mchicha. Kwa hiyo wewe utaanza taratibu, mwisho wake utajua kila kitu.
Mpenzi, mimi nitaanzaje? Yaani fikiria tu pale, yaani ninawezaje?
Mimi nakutoa hofu. Yaani kama utakuja hapa umedhamiria, una nia, utaweza.
Mimi naogopa lakini.
Sasa unaogopa nini? Sasa kama bado unaogopa si ungebaki huko huko. Yaani mimi sipendi hizo habari zako unaweza kuwa unakuja nazo hapa unaogopa, unaogopa nini? Mbona kitu rahisi tu.
Mima, si unajua mimi kama nimeolewa mwenzio, ninaogopa yani itakuwaje kama mume wangu atajua.
Yaani hapo hapo unaponikeraga. Hivi hauwezi kuongea naye bila kumtaja huyo mwanaume wako kichefuchefu hapo? Huyo mmeo kitu gani? Ukishaanza hayo mambo tayari unakuwa una jeuri ya pesa mama. Hata ukiachana naye hamna shida.
Kuachana naye tena?
Hivi wewe, yaani katika watu wananishangaza kwenye dunia ni wewe. Yaani umekuwa mtu wa mwisho sana. Unaniangalia nini? Yaani umekuwa mtu wa mwisho na utabaki hivyo hivyo. Hebu angalia sasa hivi ulivyozeeka. Na kati bado uko mtoto mdogo umezeekeana, mtoto mwenyewe umezaa mmoja. Cheki ulivyokuwa. Jamani, mimi hapa na watoto wawili, nafanania na wewe?
Mjini pesa, mama changamka. Endelea kukomana lile gumegume lako linakuzeesha mama. Hey. Aha. Naogopa, unaogopa nini? Mbona kitu rahisi? Yaani basi.
Ni kweli Oliver, nampenda sana mume wangu na napenda sana familia yangu. Sitamani kuona familia yangu inaanguka. Sitamani kuona nikivunja ndoa yangu kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Mimi naamini nitapambania familia yangu. Nitapambania ndoa yangu. Naamini kila kitu kitakaa sawa.
Ni kweli, ipo siku Mungu atasikia maombi yako.
Na ninamuomba kila siku mume wangu abadilike. Naamini atabadilika. Na tutakaa kama mwanzo.
Sawa, mimi nimepita kukuona, kukujulia hali, kuna sehemu nilikuwa naenda, acha niwahi.
Oliver, ndo haraka hivyo jamani. Basi nikuandalia hata kifungua kinywa kidogo tu jamani.
Usijali. Cha muhimu, zingatia dawa.
Basi sawa shoga yangu.
Yaani nashindwa hata nikwambieje. Mwanaume mwenyewe huyu, minywele hiyo kakosa hata buku ya kwenda kunyoa. Eh? Atapata pesa ya kukutunza wewe? Eh? Kapigwa na shida, kashindiliwa chini mpaka hata kashashindwa kurefuka. Eh! Na wewe umekomaa tu pale, kifuatacho mama, na wewe unadidimia. Wewe unafikiri kula misusa na michainezi kila siku mchezo? Utaniambia mimi niko hapa yangu macho na kuona unapopata hizo shida. Vitu vizuri utaishia kutuna navyo sisi. Sasa mbona niangalia hivi? Hey.
Sawa mama.
Hey. Huyu naye, huyu vipi jamani? Hivi mwanaume la kulilia kweli? Ah! Wewe makubwa.
Naimba wewe.
Siimbi, imba wewe.
Hapana, mimi sijui.
Wewe si ndio uliyetangulia chini?
Ah, nimeshuka. Imba wewe mwenyewe, tangulia kwa chini.
Mchezo mwingine.
Sasa mchezo gani? Eti.
Simfikiri.
Ah, weka wewe. Lakini siimbi. Sasa ndio nini wakati ule tangulia chini ndio uimbe? Ah, nikemea afu naimba. Nitakavyojua hivi hivyo. Naweka na wewe. Sinyunyunyu, sinyunyunyu, aliye chini aondoke.
Wewe Kale. Nimekuachia kazi gani wewe?
Nioshe vyombo.
Mama Kale.
Kwa hiyo nyie nyumbani kwenu hamna kazi za kufanya?
Hapana.
Hapana kitu gani? Yaani wazazi wanakosa hata wakutuma, mmekaa tu hapo mnafanya ujinga ujinga. Hebu nitokeni hapa, tokeni! Na wewe haraka. Nitakupiga Kale.
Asmani. Asmani.
Oh, Shwari, inakuwaje?
inakuwaje? Fulufulu.
Fresh kabisa.
Mwanangu wewe. Kuna issue hapa imeleta. Lakini hatuwezi kuiongelea hapa, twende station. Inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Fulufulu tu mwanangu.
Fresh kabisa.
Shwari, vipi harakati zingine?
Ah, si taratibu.
Unaitwa wewe? Mimi kuna issue moja hapa imenileta. Nilikuwa pale jobu. Kuna mtu amekuja akawa ameniambia nje nikwambie anahitaji kuonana na wewe.
Anaitwa nani?
Ni mdada fulani mnene mnene hivi. Bila shaka anaitwa Mima.
Sasa kwa sasa ni changamoto kwa sababu bado niko busy. Sawa.
Ila mwambie kufikia saa 1 au saa 1:30 hivi nitakuwa nimeshatoka hapo.
Haina noma familia.
Haya.
Wewe usijali kabisa.
Fresh bana.
Tamfikishia ujumbe.
Haya, haina neno.
Haina noma. Mi Devi.
Haya, poa poa.
Fanya haraka.
Mama Karen, hivi kuna shida gani? Eh? Mbona mtoto unamuongelesha kwa sauti kali hivyo?
Unataka nimuongelesheje?
Kwani unashindwa tu kumwambia kwa ustaarabu?
Umeshasema ni mtoto, kwa hiyo lazima aeleweshe, aelewe ni nini amekosea.
Kwani unapomuongelesha kwa ukali hivyo ndo atakuelewa? Eh?
Mfundishe wewe basi. Si unaona mimi nakosea, mfundishe. Ulitakiwaje kuniuliza kuna shida gani Bakale? Ni sio tu unakurupuka kunilaumu, unanilaumu kitu gani sasa?
Mama Karen, hata kama mtoto amekosea, eh? Kwani ukimuongelesha kwa ukali hivi ndo atakuelewa? Eh? Huyu ni mtoto. Akili ya huyu sio kama ya kwako. Wewe unaweza ukajiongeza, lakini mtoto yeye anajua tu kucheza. Ukimwelekeza wewe ndo atafanya hivyo.
Kwa Bakale ni unanikolomea, ila unanitukana.
Sio kukukoromea. Mimi nakuelewesha.
Unanielewesha au unanitukana mbele ya mtoto? Kwa leo umeamua kunizalilisha mbele ya mwanao. Mwanao kusikia kabisa mimi nikimwambia kitu amekosea, unanitukana.
Hivi Mama Karen, leo umepatwa na nini?
Kwa hiyo nampa jeuri.
Eh? Eti kuna shida gani? Eh? Huyu ni mtoto mama. Eh? Kaa naye kiustaarabu, mwelewesha, atakuelewa.
Hivi kama wewe mwenyewe umeshindwa kukaa na mimi kistaarabu nikakuelewa, unanitukana mbele ya mtoto, unanizalilisha, unataka mimi niuzungumze nini?
Mama Karen, kwani mimi nimekutukana hapa? Mimi nakuelewesha.
Unanielewesha? Kunielewesha gani uko mbele ya mtoto? Unanifokea, unanizalilisha mbele ya mtoto, afu unasema eti unanielewesha, si ndio?
Basi kama nimekukosea kwa kauli niliyotangulia kusema, naomba unisamehe.
Nikusamee? Yaani kirahisi tu nikusamee, si ndio? Bakale, sijakuzoea hivi, na kwa siku zote ulizonichanganya ni leo. Leo umeamua kunivua nguo mbele ya mtoto.
Abe baba.
Kwani umefanyaje mama?
Alitukuta tunacheza pale na marafiki zangu, akaanza kufoka, akaniuliza kazi umemaliza, nikasema bado.
Hicho tu?
Ndiyo baba.
Basi pole, sawa. Lakini siku nyingine mama akikuachia kazi, sawa, unaifanya kwanza, unaenda kucheza na marafiki zako, sawa?
Ah.
Da. Yule jamani jau kinoma.
Jau kivipi tena?
Jamaa amezingua, amekataa. Vipi mwanetu? Mbona kinyonge hivyo tena? Taarifa kamili iko hivi.
Niambie taarifa gani?
Nimeenda hapo kwa huyo mshikaji Asmani. Nimefika nikamwelekeza kama hivyo naambia, unajua mwenyewe siwezi kudanganya. Nikaongea yote uliyoniambia. Lakini jamaa akasema hivi, kwa sasa hana muda. Labda mida ya saa moja moja hivi muda atakuwa nao.
Kwa hiyo amekubali kuja kuonana na mimi lakini baadaye.
Yeye amekubali kabisa.
Sawa.
Hamna shida.
Haina noma. Lakini mbona nilivyokuambia hivyo mwanetu, yani umeishiwa nguvu ghafla, shida nini?
Hamna, hayo ni mawazo yako.
Unajua mwanetu sasa hivi sikuelewi elewi.
Jamani, nimekwambia nipo sawa.
Haya bana.
Haya.
Ndio upo sana mimi naona. Shega sasa eti.
Shega.
Mida.
Haya poa.
Tachekiana.
Haya.
Pale mamako yupo?
Hayupo.
Afadhali hata hayupo. Maki jana alipiga kweli. Nilikimbia. Wewe uuliza hata huyu hapa.
Mimi hapa nilidondoka, yaani hapa kuna kidonda.
Pole mwaya, mamangu mnatakiwa mzoee tu. Mamangu yupo hivyo hivyo.
Wewe unasema, wewe unasema.
Wewe si unaishi naye, si tuko mbali.
Ungekuwa wewe hapo, ungekuwa wapi? Mpaka sasa hivi hapa, mimi hapa akija sasa hivi nitakimbia, sijui nitapita njia gani, sijui hii, sijui hii.
Mimi hata baba
Nakwambia hivi. Niache.
Mama
Ah, na wewe basi yupo.
hamna, twendeni mwaya.
Funga mlango sasa.
Baby.
Habari
Salama za wewe?
nzuri tu.
Pole na majukumu.
Asante.
Unaonekana leo umetaitika sana.
Yaani leo nilikuwa busy sana kwa sababu yani mizigo ilikuwa inafululizana, anatoka huyu anakuja huyu.
Sawa, ni kawaida hata hivyo. Mi nilikuwepo na maongezi na wewe kidogo, kama hutojali.
Arokwepo kwa dunia ana mapito yake, atafika takichelewa, Mungu ndo anapanga yote. Zina tari, zina maumivu, shortcut, nyakati ngumu hazidumu, uvumilivu ndo ngao. Zina tali, zina maumivu, shortcut,